Okay. Karibuni tena katika darasa letu la leo, ikiwa jana tulianza intro ambapo tulijifunza introduction ya cryptocurrency kwa ujumla, kwa nini ilianza, ilianzishwa vipi, sababu zilizopelekea mpaka ikaanzishwa, lakini tuliangalia in deep cryptocurrency ni nini na inafanyaje kazi, na kile tukaja tukaangalia ndani yake sababu za kuanzishwa na ilipelekeaje mpaka zikaja zikatengenezwa coin nyingine mbalimbali. So kiufupi tuliangalia introduction ya crypto, kila mtu akaweza kuelewa cryptocurrency ni kitu gani, usalama wake, then trading ya zingine zinapatikanaje, mfano trading ya shitcoin inapatikanaje katika crypto. So tuliangalia vitu vingi katika introduction. Sasa hope kila mtu aliweza kuelewa na kujua ni crypto ni kitu cha aina gani, tofauti na ile ambavyo ulikuwa maybe unakutana na hii elimu lakini haupati ile elimu sahihi ambayo inaweza kukufafanulia in depth. So wengi ambao waliweza kusikiliza darasa la jana waliweza kuelewa na kujua kwamba crypto ni kitu cha aina gani kazi. Kwa hope kila mtu alisikiliza ile video ya introduction. So pia tunaendelea sasa after kujua kwamba crypto iko hivi na hivi na hivi, au unaweza ukaanza au unaweza ukafanya au unaweza ukajoin kwenye crypto, jinsi gani unaweza ukaanza. Hope nimekuwa labda ni swali la watu wengi wanatamani kujua, nimeshaijua intro. Sasa nikitaka kuanza hii crypto au nataka nianze hii trading, nataka nianze kunufaika nayo, ni jinsi gani naweza nikaanza? Kwa hiyo leo tutabase kwenye kuangalia hapo ni jinsi gani unaweza ukajoin au ukaweza kuanza. So nakaribisha katika darasa la leo ambapo tunaenda kuzungumzia hicho kitu. Okay, so bila kupoteza muda tunaendelea. Sasa crypto kama tulivyoizungumzia ni na blockchain tulivyoizungumzia mfumo unavyofanya kazi na nini. Sasa ili uweze kufanya crypto au ili uweze kuanza crypto, kwa sababu crypto itatengenezwa kama mfumo tu kwamba watu wataweza kutunza pesa, watu wataweza kutransfer kutoa pesa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kulipia huduma na vitu kama hivyo. Ila sasa ndani yake zilikuja zikaanzishwa fursa, waliona kwamba tusiishie hapa, kumbe ndani yake huku tunaweza tukaanzisha fursa na crypto kwa namna moja au nyingine. Umeona, hapo ndio palipoanzishwa trading mbalimbali. Ndio maana utasikia kuna trading sijui ya future trading, utasikia kuna trading ya shitcoin, utasikia kuna trading sijui ya meme coin, utasikia kuna trading ya spot trading, utasikia kuna vitu vingi, kuna watu wanafanya NFT, utasikia kuna watu wanafanya airdrop, utasikia kuna watu wanafanya mining, utasikia kuna yani crypto inakuwa ina vitu vingi. Kuna watu pia wanacheza tu magame wanalipa kwa kucheza tu game, umeona. Kwa fursa ndani yake zilikuja zikatengenezwa na zikawa nyingi sana, umeona. Sasa baada ya hizi fursa kutengenezwa, it means mtu anapokuwa anajifunza crypto yeye ni vizuri akazielewa fursa zote jinsi gani zinafanya kazi, na yeye chagua kwamba yeye anapenda afanye fursa ipi ambayo yeye anaona kwake ni nzuri zaidi, kwa sababu fursa ni nyingi na haulimitiwi kwamba ili ufanye hii lazima uwe na kigezo hiki au ili ufanye hii lazima uwe na kigezo hiki. Hapana, crypto ni kitu ambacho hakimbagui aidha wewe ni mtoto wa maskini au ni tajiri, mtu yeyote tu kina uwezo wa kumpa hata utajiri, aidha ametoka familia ya kimaskini au ametoka kwenye familia ya kitajiri. Hizi sio kama issue za mitaani kwamba kwa labda kama kwenye kampuni ili mtu upate kazi labda lazima awe kuna mtu mkubwa pale sio ambaye anakujua au kuna mtu nini unaweza kupandisha cheo. Huko kwenye crypto sio hivyo. Kwenye crypto elimu yako, ujuzi wako, jinsi ambavyo utajifunza vitu, jinsi ambavyo utafuatilia vitu, jinsi ambavyo utainvest muda wako kwenye kujifunza na kufanyia kazi vile vitu ambavyo umejifunza, ndivyo jinsi ambavyo utaona haya mafanikio yako. Kwa hiyo huku hakuna njia ambazo eti kwa kuwa una mtu mkubwa sio anaweza akakushika mkono, sio hapana. Kitu ambacho kitakushika mkono peke yake ni knowledge. Ukiwa na knowledge nzuri, umejifunza fursa fulani, hiyo fursa tu lazima itakuja kufanyaje, itakuja kutoa. Ndio maana tunakutana tuna fursa nyingi. Kwa hiyo sasa jinsi ya kuanza, it means lazima ujue kwamba kwenye kitu chochote ambacho unataka kukifanya lazima kuna tunaita nini, kuna vifaa. Yani aidha ni mtu kama anataka aanze kufanya biashara atahitaji awe na duka, sijui atahitaji awe na bidhaa dukani, atahitaji awe na vitu kama hivyo, yani unaona. Lakini mtu mwingine kama ni mkulima anataka kwenda shambani kwenda kufanya kulima, lazima labda atakuwa na jembe, lazima atakuwa sijui na vitu kama hivyo. Sasa kwenye crypto pia ili uweze kuanza application ambazo sasa hizi application ndizo pekee ambazo zinatumika kwenye masuala haya. Kwa hiyo it means haihitaji sijui utaenda dukani ununue nini wala uwe na nini, hapana. Kitu pekee ambacho utakitumia Ni application. So application hizi ndio ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanya hizo trading, hizo crypto, zinaweza kukusaidia wewe kuweza kuzimiliki hizo crypto zenyewe, kuweza kuzinunua hizo bitcoin, kuwa nazo, kuweza kuzihifadhi, kutuma na kupokea. Vitu vyote hivyo vinakuwa vinafanyika ndani ya nini? Ndani ya hizo application. So ni application tu ambazo zinapatikana Play Store au App Store, so ni official kabisa. Unaenda tu una download application yako ambayo hiyo pekee ndio utaweza kuitumia kuweza kujoin, yani kama ni kuweka pesa na nini. Kwa kunazo application za aina tofauti tofauti. Sasa tukija katika upande wa application, kitu kingine ambacho tutakao kielewa, kuna vitu viwili kwenye crypto. Kwenye cryptocurrency kuna kitu kimoja ambacho kujua, kuna kitu kinaitwa exchange na kitu kingine kinaitwa wallet. So tukizungumzia exchange it means tunazungumzia kime contain vitu vingi. Nitajaribu kuonyesha na kwa mfano wa video ambacho kime contain vitu vingi ndani yake, lakini tukizungumzia wallet yenyewe inakuwa haina mambo mengi, inakuwa ina vitu vichache ambavyo ndani yake tu unaweza ukahifadhi pesa, unaweza ukatuma, unaweza ukapokea pesa na vitu vingine vichache vichache ambavyo tutaangalia. Lakini tukija kwenye upande wa exchange huko tunakutana na vitu vingi ndani yake. Umeona, huko ndani yake unaweza ukapata mawakala, huko ndani yake unaweza ukafanya staking, huko ndani yake unaweza ukafanya trading za aina mbalimbali. Lakini tukija kwenye shitcoin trading yake, tukija kwenye wallet, trading ambayo inafanyika kwenye wallet ni moja pekee yake, so kama kwenye exchange. So tunaangalia mfano wa exchange na nini, lakini nilikuwa najaribu kuweza kufafanua hapo ili uweze kuelewa. Kwa katika application tunazo hizo application ambazo kuna ambazo ni exchange, lakini kuna ambazo ni wallet. Lakini tukiachana na hizo applications zingine unakuta kuna application moja inaitwa Coin Market Cap. So hii inakuwa ni application ambayo ina list coin mbalimbali za crypto ambazo zinakuwa zimefanyaje, ambazo zinakuwepo zimeanza au zipo sokoni. Kwa hiyo hiyo ni site tutaenda kutaangalizia coin mbalimbali, kama unataka kupata coin yoyote na nini, zote unakuta zinakuwa zinalistiwa kwenye hiyo site. Lakini hizi zingine kunazo website ambazo zingine kutafutia coin mbalimbali, kukagua coin kama unataka kubainisha coin za kitapeli na ambazo sio coin za kitapeli, umeona. Kwa kuna application zingine zina kazi hizo na zingine inategemeana na wewe unafanya fursa gani. Kama una deal na kununua coin na kuuza, it means lazima uwe na labda na elimu ya kukagua coin, unaona, ili uwe unazibainisha coin ambazo itaweza kukupa pesa. Sasa ndipo hapo utaenda kutumia website. Lakini kuna mtu mwingine yeye labda anafanya trading ya spot, so yeye hahitaji hivyo vitu. Yeye unakuta anahitaji tu exchange na knowledge kichwani kwamba ajue kuibainisha project nzuri itakayofanya vizuri baada ya muda fulani akiwekeza mtaji wake na vitu kama hivyo. Sasa tutaanza tuione exchange, lakini pia tuanza tuione wallet. Japokuwa exchange ziko nyingi na wallet ziko nyingi, lakini tutaangalia zile chache tu kutokana na muda, ambapo hapo sasa ndo kabla hujajua kitu chochote inabidi uzijue hizo app ambazo ndo zitakufanya uweze kuweka hela, uweze kutoa hela, uweze kufanya kitu chochote, uweze kutuma, uweze kununua crypto, uweze kufanyaje. Lazima uwe na hizo exchange, japokuwa kunazo application nyingi, sisi tunaangalia zile za muhimu ili kutokana na muda. So nita share screen then nitaenda kuonyesha kwa vitendo na utaweza kuona screen, na nadhani itakuwa rahisi zaidi mtu kuweza kuelewa. Okay. Kwanza tutaanza na exchange. So nitashare hapa screen. Nadhani hapo screen yangu inaonekana. Ukitaka uione vizuri, hebu click hapo juu ambapo unaona kama hicho kiscreen onyesha, afu then ibonyeze ionyeshe kwa ukubwa. Hope kila mtu anaona vizuri hiyo screen hapo juu, kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Sasa ngoja nianzie kwenye Play Store ili iwe rahisi. Ukitaka sasa kusema ni wapi naweza nikazipata hizi application. So unaweza kuingia kwenye App Store, kwenye Play Store ukaenda ukazidownload. Kwa mfano tuna mfano wa exchange, kuna mfano wa exchange zipo nyingi. Kuna exchange ya Binance. Unaona hii, ukiandika Binance itakuja, ambayo ndio hii hapa ya kwanza, lakini zipo nyingi. Kuna hii ni exchange, yaani sitaki tuzungumzie nyingine maana ni nyingi, tutatumia muda mrefu. So tutaangalia hii moja, na kwa nini? Kwa sababu best ndio exchange inafanya vizuri. Sasa ni update hapa, ni exchange moja ambayo inaaminika na watu wengi na ambayo inafanya vizuri. So Utachukua, japo exchange zipo nyingi, kuna hii, kuna CoinX, kuna CoinX, CoinX ina yenyewe ni exchange. Hii hapa yenyewe ni exchange, lakini pia kuna X, hii hapa na yenyewe ni exchange. Umeona zote hizi ni exchange zinafanya kazi moja, lakini tunaangalia ile ambayo ina ni the best sana, ndio maana nimetolea mfano Binance. Kwa hiyo okay, na update. So kunazo exchange, lakini wakati tunasubiri kunazo exchange, lakini pia kunazo wallet. Sasa exchange, kwa nini nasema ina mambo mengi? Kwa sababu huku ndani ime contain vitu vingi. Mfano wake ndio kwa mfano kama hapa unaona mtu anaweza akapokea pesa, mtu anaweza akamtumia mtu pesa, umeona, mtu anaweza akanunua akajinunulia mwenyewe, yani akajinunulia crypto kwa kupitia hizi njia za Visa, Mastercard hizi ambazo unaweza ukazifungua tu kwa Mastercard ya Tigo ile au ya Voda, zile ukajinunulia hizi crypto mwenyewe, yani ukanunua Bitcoin au ukanunua ni mwenyewe tu kwa kupitia simu yako bila kuhusisha mtu mwingine yoyote, yani kwa njia ya benki ukanunua Bitcoin yako, umeona, hata kuanzia dola 15. Lakini hapa tunaonyesha baadhi ya coin mbalimbali, tunaonyesha hapa kuna Bitcoin, kama kuna sega Bitcoin ndio inakuwa ina muonekano kama huu, lakini hapa tunaonyesha kuna Ethereum ambayo ulisikia maybe kwenye story ya video ya jana, Ethereum yenyewe muonekano unakuwa kama huu. Hii hapa ni inaitwa coin ya USDT, inaitwa coin ya BNB. Hizo tunazoziona hizi ni coin Solana, hii ni Cardano, zote hizi ni coin mbalimbali ambazo zimekuja kutengenezwa. Hii Ethereum kutengenezwa, hii Ethereum ambayo niliwaambia ilitengenezwa kuja kusupport kwanza kutengenezwa ndio hii hapa. Kwa hiyo hii ndio ina uwezo wa kusupport coin zingine kutengenezwa. Kwa hiyo maana sasa tunapata coin nyingi, lakini mwanzo tulikuwa tuna hii Bitcoin peke yake. Umeona Bitcoin moja ilianza ikiwa na thamani ndogo sana, almost ilikuwa huwezi kuimiliki hata ukiwa tuna 1500 unaimiliki, lakini leo hii tunazungumza Bitcoin moja, hata hii ni picha ya zamani, Bitcoin moja ipo huko dola 60,000. So dola 60,000 ni pesa nyingi sana ukija kuisaminisha kwa pesa unaipata tu moja kwa 1500, ambapo sasa hivi ili uinunue Bitcoin moja inabidi uwe na kitu kama milioni 100 na sasa imagine tu mtu ambaye aliweza kumiliki Bitcoin moja kipindi kile, it means sasa hivi ni tajiri. Kwa hiyo kitu kingine ambacho utakiona kwenye exchange kuna chart ambazo hizi chart zinakuwa zinaonyesha mwenendo wa soko linavyoenda. Yaani kwa mfano tumesema Bitcoin kipindi hicho ilikuwa labda ni 1000 hivi, kumeshafika mpaka huku. Sasa kinachokuwa kinaonyesha kwamba ilikuwa chini imepanda ni nini? Kwa chart cha tunaonyesha kwamba kuna kipindi fulani bei yake ilikuwa iko chini, then ikaenda inapanda kidogo, ikaenda bei yake inapanda, labda kuna muda ilipanda tena ikashuka, ikawa inaenda inapanda, ikaenda inapanda. Kuna labda kipindi iko hapa ilikuwa ni dola 1, ikaja ikapanda hapa ikawa dola 2, ikawa dola 3, ikawa dola 4, 5, 6, 7, 8, 9, ikawa dola ikawa hivyo mpaka ikaja ikafikia huku juu. Umeona? Kwa hiyo chart inakuwa tunaonyesha ule mtiririko wake, yani mtiririko wa soko jinsi linavyokuwa linaenda. Nadhani ni mfano kama zile tulivyokuwa tunasoma shule mambo ya geography, unatuonyesha sijui wanafunzi wangapi wa mathematics wameshinda asilimia 30 au asilimia 40. Unaona kwa chart kama inakuwa inapanda kwamba huko wameona kisha walikuwa na ufaulu wao ulikuwa ni mdogo, huku ufaulu wao umeenda unakuwa. So ndio kitu kama hicho, unaona kwamba chart yake ilikuwa iko chini, imeanza hivyo taratibu kupanda, thamani yake imepanda kama ambavyo ni system ilitengenezwa kwamba thamani yake ilikuwa inapanda siku baada ya siku, kwamba leo hii ukiwa na Bitcoin moja, baada ya miaka kadhaa kuja kuangalia, imani thamani yake inakuwa imeongezeka sana. So ndio hii chart inakuwa inaonyesha mwenendo wake, na hii green inakuwa inamaanisha ni kushuka, yani hii green inamaanisha ni kupanda kwa soko, then hii nyekundu inamaanisha ni kushuka. Kwa hiyo kuna hii nyekundu inamaanisha kuna mtu alitoa faida, lakini ukiona hii rangi tumeanza kuna mtu amenunua au amewekeza. Kwa hiyo hizo tunaita candlestick, utazielewa zaidi kadri unavyojifunza. Na huu ni muonekano sasa wa exchange kwamba inatuonyesha kuna hiki spot ambayo nilikuwa naizungumzia pale ulikuwa unasikia, umeona spot ni kitendo cha kununua hizi crypto, unatengeneza faida ukiwa unanunua na ukiwa unanunua kwa kanao ukipata faida unauza, lakini hapo utapata vitu vingi, kuna future, kuna nini. So huu wote ni muonekano tu wa exchange jinsi gani zinavyokuwa zinaonyesha coin zake na nini. Sasa tutaenda kuifungua, naona mtandao upo slow, kuona jinsi gani inakuwa.
Katika kuifungua exchange hii itakutaka kwanza ufanye ufungue account, then after kufungua account utafanyeje? Uta verify. Verify it means inataka i approve security na ihakikisha salama zaidi. Kwa hiyo inaweza ika complicate kidogo, ikakuhitaji kitambulisho chako cha mpiga kura au cha NIDA ili uweze kuverify na ihakikishe kweli akaunti yako iko safe na iko salama. Unaona, kwa hiyo utakutana na vitu kama hivyo. Ni vitu rahisi tu ambavyo na nitatuma video ya jinsi gani unaweza ukafanya ili kuhakikisha akaunti yako umeshaifungua. Na kwenye kuifungua inaweza ikakuhitaji uwe hicho kitambulisho. Kwa kama hauna, una uwezo wa kutumia cha rafiki yako tu akakufungulia. So itahitaji picha ya kile kitambulisho, itahitaji picha yake yule mtu ambaye ana verify, then kitendo cha muda mfupi unakuwa ushafungua akaunti yako ya nini ya Binance. So yani security yake ni mkubwa, ndio maana unaona unakuwa unahitaji hivyo. Na kama nilivyozungumzia exchange unakuta inakuwa inahitaji mambo mengi zaidi, ila kwenye wallet hakuna vitu kama hivyo. Wallet tu ni kitu ambacho unakifungua tu ndani ya dakika moja unakuwa ushafungua wallet yako, haihitaji uwe na hizo vitambulisho, haihitaji uwe na nini. Na huko sasa ndio tunakufanya trading ya nini ya shitcoin. So hapa naona iko slow, ngoja nikafungulie huku. So hapa tutafanyaje tuweze kuifungua? Okay, nimeona ni stop hapo ili tusichukue muda mrefu. Okay, so ukifungua kwa mara ya kwanza, nadhani baada ya kukamilisha kila kitu itakuwa ina muonekano kama huu. So kama unavyoona hii ni ndo exchange yetu sasa ya nini ya Binance. Ndani yake ukifungua mara ya kwanza it means hapa chini itakuwa inakuonyesha jina ya coin mbalimbali. Kama tulikuwa tumeonyesha tumeambia kule Bitcoin ndio hii hapa. Hii ni BNB. Hii hapa ya chini ndio Bitcoin. Na Bitcoin moja sasa hivi iko 61,000. Hii ni Ethereum ambayo tunaizungumzia. Na kile nilichokuwa nasemea mwenendo wa chart, tukiclick hapa ili tuangalie chart yake. Umeona, kwa hiyo inakuwa inatuonyesha kwamba ngoja tuweke hata one week. Kwamba inakuwa inatuonyesha kwamba kumbe kuna muda hii Bitcoin huwa inapanda thamani, kuna muda inashuka, kuna muda inapanda. Kwa hiyo jinsi watu wanavyotengeneza faida, it means wanachukua ikiwa ina thamani ndogo, tena wanaiuza ikiwa ina thamani kubwa. Kwa hiyo ni sawa sawa tuna mfanyabiashara ambapo anaweza kanunua bidhaa yoyote akakaa nayo afu akaja akaiuza labda baadaye kwa thamani ya juu. Kwa hiyo ndivyo jinsi hata watu wanavyotengeneza faida. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye soko sasa, tukirudi kwenye exchange, kitu ambacho tunakizungumzia, kuna utakutana vitu vingi, ndio maana nimesema exchange na vitu vingi. Umeona kwamba utakutana, unaweza ka deposit. Deposit means ni kuweka. Umeona kuna mambo ya referral. So hii unaweza ukawa una share kwa watu wakiwa wana join kupitia link ya akaunti yako, kuna commission unakuwa unazipata. Yaani tuseme kuna viasilimia vya pesa unakuwa unapata. Then utakuta kuna trading bot, kuna fursa ni nyingi huko ndani, hata mimi sasa nazifahamu zote. Umeona ni nyingi. Cryptocurrency ni pana, hakuna mtu ambaye anaifahamu cryptocurrency yote. Unaona, unakuta tu mtu amebase kwenye sekta fulani, basi yeye ndo anaifahamu sana. Kwa nini? Kwa sababu huku fursa kila siku zinatengenezwa mpya, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo hata ukiwa unavyokushauri unavyoanza crypto, it means mimi nakuonyesha kila fursa ili wewe utachagua ipi ndio unaipenda. Maana kuna kama hapa zipo nyingi. Kuna hizo ambazo nitakuwa nakuonyesha zote ni opportunity ambazo mtu anaweza kafanya na akatengeneza pesa. Kwa mfano kuna hii web ya drop, umeona kuna hii peer to peer trade, it means hili ni soko ambapo huku ndani tunakutana na mawakala ambao wanauza crypto. Kwa hiyo mimi naweza nikaingia hapa nikamtafuta wakala yote akaniuzia crypto, akaniuzia Bitcoin, akaniuzia nini, nikaweza nikawanasoma wakala ni wakala wa Kitanzania kabisa. Unaona rate zao unakuta wanauza $1 2,800, ameweka hapa malipo, huyu anataka kulipa kwa benki, unaweza kumlipa kwa Tigo Pesa. Kwa hiyo it means kwa kumbe ili niweze mimi nimiliki hizi crypto, ni kitendo cha kuja kwa huyu wakala inbox hapa kuna sehemu ukiclick unaweza ukachat naye na ameweka njia ya malipo ya Tigo Pesa. Kwa hiyo it means unahitaji $10, yanauza $1 2,800. Kwa labda $10 utaangalia kwa 2,800 itabidi nilipie shilingi ngapi. Then baada ya kumtumia hapo, then yeye ataconfirm, atakuingizia hapo kwenye account yako hapo ya Binance. Kwa dola 10 zako zitasoma hapa. Na hii iko in security zaidi kwa kwamba baada ya kuwa umelipia kwake automatic ya Binance wana detect kile kiasi ambacho umekilipia kwake, yani ile hela ambayo umelipia. Then kama umelipia $10, zile $10 kwenye account yake yeye wanazistop kwamba yeye hawezi akazifanyia kitu chochote. Anacho kama anaweza kukifanya ni kuapprove tu zile $10 ziingie kwenye account yako. Kwa hawezi kusema eti atakimbia sijui na hela yako ndio ulipia, hapana. Hawa Binance wameweka security moja, mtu hawezi akakufanyia Hapo unamripoti, then after kumripoti wenyewe unachukua zile pesa ambazo zipo kwenye account yake. So hivi vitu viko in security zaidi. Mambo ya utapeli, wanatapeliwa watu ambao hawana knowledge, unaona. Lakini ukiwa na knowledge unajua vitu huwezi ukajikuta unaongea kwa matapeli, umeona. Kwa hiyo unaweza kaja tu hapa kwa ukanunua na then ukaingiziwa pesa zako hapa kwa, yani vitu vyote ukavifanyia hapa kwenye exchange, umeona. Kwa maana kwamba kuna vitu vingi, lakini hapo kuna pia trade, unaweza kucopy trade ukatengeneza pesa, unaweza kufanya spot, unazungumzia sijui simple, sijui future trade, umeona. Kuna yani vitu ni vingi, web sijui wallet, yani hizo ni opportunity tunazokuambia ambazo mtu anaweza kafanya na akawa anatengeneza pesa. Zote hizi zinaendelea mpaka huku chini, umeona, zote hizi. Sasa imagine kuna hizi fan token ni fursa, watu wanatengeneza pesa. Sasa watu wanaojua mambo ya mipira, hizi token zake huwa unakuta token inaitwa Barcelona, Man U, sijui nini. So unakuta zinatemaga sana pesa kipindi ambacho hizi timu zinakaribia kucheza au zinaenda kucheza, umeona. Kwa hiyo hii pia watu hapa tumetengeneza pesa kipindi fulani hivi cha kombe la dunia, umeona. Kwa hiyo ni kuna hizo fursa nyingi, sijui hold to earn, sijui staking. Okay, sorry. So kuna staking, sijui kuna mining. Umezoea mining ile ya kawaida ya kwenda kuchimba migodini sijui wapi, huku unaweza kuchimba hizi crypto na ukatengeneza pesa. Kwa hiyo fursa ni nyingi, afu exchange imecontain vitu kibao, yani vitu ni vingi sana. Kwa hiyo unaamua tu ufanye. Lakini hapa Binance pia wanayo hii inaitwa Binance Academy. It means unaweza ukaingia hapo ukajifunza jinsi ya kutumia hii Binance, ukajifunza fursa zilizopo ndani ya hii Binance na pia ukaweza kupata elimu. Kwa hiyo ni sehemu moja wapo ambapo pia kwa mtu ambaye anaanza anaweza akajifunza na akapata knowledge fulani. Okay, so napozungumzia ni vitu vingi, ni vitu kama hivyo ambavyo nakwambia, umeona kuna vitu ndani yake vingi kwamba naweza nikajinunulia pesa nikawa nayo, naweza nikatoa, lakini pia kwenye kuuza, ngoja nirudi kwanza. Inawezekana mtu alivyoona kwamba kuna unaweza ukajinunulia, basi una swali amejiuliza, je, nitaka niuze, nimeshapata faida, nitatoaje hela yangu nirudishe Tigo Pesa? Jinsi ambavyo hela yako unaitoa Tigo Pesa unampa wakala, yeye anakutumia dola, ndio jinsi hata wewe ukishapata faida unaweza ukauza. Unakuja hapa kwenye sell, it means hapa kwenye sell unauza sasa hapa. Wao mawakala ambao wananunua hapa pia wanauza. Yaani mawakala ambao kule wanauza hapa pia wananunua. Kwa hiyo ni muda wowote, yani muda wowote kuna mtu anauza swali kwamba je, nataka nitoe sijui nini mawakala, je nikosa kumuuzia. Imagine hao watu kuuzia nani? Yaani hao wote ni mawakala wananunua. Na kugombania, yaani wako wamekaa wanakusubiri wewe uje uuze, wenyewe wanunue. Umeona? Kwa hiyo yani wapo kama mvua, ni wewe tu unachagua, mimi nataka nichukue yupi nikamuuzie. Umeona? Hata kwenye kununua pia wako hivyo hivyo, ni wengi, wewe unataka ununue kwa yupi? Umeona? Ngoja nikuoneshe hapa. Unaona wote ni mawakala, wote hao wanachagua tu, mimi nataka niende nikauze kwa yupi. Kwa hiyo unaweza ukauza kwa yoyote, unaweza ukanunua kwa yoyote. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unasema no limit, muda wote ukihitaji kununua, muda wote ukihitaji kuuza, unaweza ukafanya dakika yoyote, muda wote, kiasi chochote. Unaona unaangalia mimi nataka niende nikauze kwa wakala gani. Kwa hiyo unataka wakala hapa ameweka limit yake. Kwa mfano kama huyu hapa yeye anauza dola soma na dola 122. Kwa hiyo hizo ndo sasa bora unataka dola 1000. Kwa hiyo unaangalia wakala ambao kidogo ana balance kubwa kwenye wallet yake. Kwa mfano kama huyu hapa anazo 1000, huyu hapa ana USDT 1000. Unaona, kwa hiyo kama unataka hata labda ununue USDT 10,000, it means unatafuta wakala hapa ambaye kwenye akaunti yake ana kibunda kikubwa. Unaona kama huyu hapa ana 1600, umeona? Ya kama hivyo. Kwa hiyo sasa wewe unachagua kama mimi nataka niende nikanunue kwa yupi. Kwa hiyo huku unaweza ukanunua, unaweza ukauza muda wowote bila limit. Na uzuri wa hii cryptocurrency haina mambo ya limit limit. Ukitaka kwenda kutoa withdraw pesa benki leo utaambiwa labda njoo umechelewa, ambiwa mara sijui kiasi hiki ni kikubwa, njoo lini ujaze form ufanyeje. Mimi hapa naweza nikanunua crypto dakika yoyote, sekunde yoyote, siambii nijaze form, siambii nifanye nini. Umeona, nikafanya mambo yangu, nika withdraw, nikaingiza ile pesa yangu kwenye Tigo Pesa, nikaamua ninunue crypto muda wowote, dakika yoyote, bila kuwa na limit aina yoyote. Umeona? So ndio uzuri wa hii. So hizi ni aina ya coin mbalimbali ambazo utanazo kwenye exchange, lakini kuna option mbalimbali. Hii ni home, sasa ni page hapa, then hapa kuna market. So kwenye market hapa utakutana na hizi tunazitaga pair, kwamba kama unataka ununue Bitcoin ina maana lazima kwanza uwe na USDT. Kwa hiyo USDT unainunua kwa wakala, ndio mawakala wanauza hizi USDT. Kwa unataka kununua Bitcoin it means lazima una USDT, unakuja hapa una buy, unakuwa umenunua zako Bitcoin. It's simple to and clear. Umenunua zako Bitcoin kama unataka kuendelea kuishikilia ili upate faida baadaye. Hivyo unataka kununua coin yoyote unaweza kaingia tu hapo kwenye trade, unakaa kwenye market unakuwa umenunua. Hapa kwenye trade pia ni sehemu ya kununua.
Means unatakiwa kujua unataka ununue kwa kiasi gani, kama ni minimum ni kiasi chote. Hapo unaweza ukajaza kama unataka ununue kwa kiasi chote au kwa kiasi nusu kilichopo kwenye wallet yako. So hii ndio tunaita sasa spot trade. Unaona hapa juu pameandikwa spot, kwa mimi ninunua Bitcoin ili nije kwa masaa kadhaa, then baada ya hapo ikishapanda ndio nimepata faida nitoke. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa, mimi nitakudokezea baadhi ya vitu ili wewe sasa unapoenda kuanza ujue kwamba nataka nikafanye fursa ipi. Mimi nitakusaidia na kupa mwanga wa kujua wapi unapotaka kuanza. So hiyo ni spot trade na inafanya kazi hivyo. La tukija kuna nyingine hapo, hii inaitwa future. So future watu wanaifananishaga na wanaofanya trading ya forex. Kwa sababu hii hapa inakubuy ambayo ndio ku long, lakini inakusell ambayo tunasema kushoot. Kwa kwamba mtu anaweza kutengeneza faida coin ikiwa inapanda, anaweza kutengeneza faida coin ikiwa inashuka. Fanyaga hivyo kwamba anaweza wakatengeneza faida currency ikiwa inapanda, lakini wanaweza kutengeneza currency ikiwa inafanyaje, ikiwa inashuka. Kwa hiyo yani, ukisikia mtu anasema forex sijui anaifananisha forex na crypto, yani forex na crypto inafananishwa na haka hapa, unaona kipengele haka kamoja tu, yani haka kipengele kamoja haka ndo kanafananishwa tu, yani forex tukibeba forex yote tunajua tu tunaitupia hapa, inaishia hapa. Kwa hiyo crypto ni pana sana, ina vitu vingi kama tulivyoviona huko, lakini inafananishwa tu na hiki kipengele, kwa sababu hapa ndo mtu anaweza kutengeneza faida kwa coin ikiwa inapanda, lakini akatengeneza faida ikiwa inashuka. Yaani mambo yote ya kuangalia chart, sijui kafanyeje, wanayofanya kule kwenye forex, yote yapo pia hapa. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Hiyo ndio future trade. Then hapa upande wa wallet it means hapa ni kama una balance zako umenunua hizo crypto zitakuwa zinasoma hapa. Umeweka $1, $1, umeweka $10,000 zitakuwa zinasoma hapa. Then hapa zitakuwa zinakuonyesha zile coin unazozimiliki. Umeona vitu kama hivyo. Pia unaweza ka deposit, unaweza ka withdraw kama unataka kutoa pesa yako, unaweza uitransfer, unataka kutumia mtu au ipeleke wapi na vitu kama hivyo. So exchange ime contain vitu vingi, kuna mambo ya fund, mambo ya kuna mambo ya future, kuna mambo ya vitu kama hivyo, vyote vinapatikana ndani ya nini? Ndani ya exchange. So huo ni mfano wa exchange ambao unaweza ukaitumia, na huu ni mfano wa coin kinachokuwa kinacheza cheza huku inaonyesha asilimia. MB sasa hivi imeshuka kwa asilimia 0.15 mara 11. Tunaonyeshwa hii Bitcoin sasa hivi imeshuka kwa 1%. Then tunaonyesha kuna hii hapa ni coin hii imelistiwa leo imepanda kwa 3,000. So 3,000 tukikalculate kiukawaida, it means katika 3,000 tuna 100% inamaanisha mara moja. Yaani kama mtaji wako ni $10, ikienda 100% it means $10 yako inakuwa ni $20. Kwa hiyo ukitaka kujua hii token, kwa mfano mtu ambaye amekuwa nayo toka hapa kipindi inaanza ametengeneza kiasi gani, maana imelaunch leo, it means unachukua hii hapa ya 3,000 kwa 100. Kwa hiyo utaona pale zimetokea x ngapi. Tukijaribu kupiga kwenye calculator hapa faster faster. Okay, calculator iko wapi? Hii hapa. So tukichukua hizo 3,000 then tukizigawia 100 tunapata 30, ambazo hiyo mtu aliyeingia na mtaji hapo umeenda mara 30. Kwa kama mtu labda afanye aliingia na $100 kipindi inaanza $100 mara 30, it means huyu mtu anakuwa ametengeneza $3,000. Umeona? Anakuwa ametengeneza $3,000 na hii token imelaunch leo, tukiangalia chart yake hapa leo. So unakuta mtu mwenye mtaji wake $100 ametengeneza zake $3,000, kitu ambacho anatengeneza kwa siku moja tu, na ni kwa masaa. So hii token imeanza leo, umeona? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi mtu kutengeneza faida kama ambavyo jinsi unaona, lakini pia faida inapotengeneza, lakini pia unaweza kutengeneza hasara kama iko ikishuka nini, ikishuka thamani. Kwa hiyo ndo mfano wa jinsi gani watu wanapata faida na mtu anapata hasara. Unaona kwa mfano kama hivi zinavyoshuka, it means huyu mtu sasa hivi labda alenu ambaye anamiliki yupo kwenye negative, labda pesa yake imeshuka 1%, pesa yake imeshuka sijui asilimia ngapi, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo jinsi inavyokuwa. Kwa hapa huyu pesa yake imepanda kwa 3,000 ambayo ni sawasawa na imeenda mara 30. Umeona vitu kama kwa 17% ambaye anamiliki coin. Huko na vitu kama hivyo utavielewa zaidi zamani unapokuwa unajifunza. So huo ni mfano wa wallet. Tusipoteze muda, mfano wa exchange. Tusipoteze muda mwingi kwenye exchange, lakini tukiachana na exchange kuna kitu kinaitwa wallet. Sasa wallet ndio hiyo sasa nimesema kwamba hii yenyewe inakuwa na vitu vichache, na mfano wa wallet nzuri kuna Trust Wallet, ambao mfano wa Trust Wallet hii hapa, ambao ni mfano wa wallet, lakini na wallet vile vile zipo wallet nyingi. Umeona, zipo wallet nyingi sana, lakini kuna tunaangalia zile tunazotumia kwenye Trust Wallet, kuna Phantom, kuna wallet inaitwa Phantom. So, Hapa Play Store kuna Phantom Wallet, no, inaitwa Phantom Crypto Wallet. Hii hapa kuna Phantom na vitu kama hivyo. So zote hizi ni nini? Zote hizi ni wallet ambazo unaweza ukazitumia. So ndani ya wallet tunapata vitu vichache ambavyo mfano wake nikifungua Trust Wallet yangu hii, wewe mara ya kwanza ukifungua hapa itakutaka create account, then itakuomba, itakuletea maneno 12, then baada ya kupata maneno 12 utakuwa uya note pembeni na uyatunze vizuri, usiyapoteze. Ile ndio security ya account yako. Ili uweze kulogin it means lazima uyatumie maneno 12. Narudia tena hiyo point, ukienda kufungua account yako ukachagua option ya juu, kila unachokuwa unafanya chagua option ya namba moja ambayo inakuwa ni option ya juu. Ukichagua option ya chini, yaani utakuwa kuna vipengele vile ambavyo unatakiwa uvichague. Chagua kipengele cha juu. Ukichagua kipengele cha chini, mimi nishafungua account yangu, unaona maana sijaletewa. Ukifungua kipengele cha chini it means utakuwa hautoletewa maneno 12. Sasa yale maneno 12 ndo kama password ya hii account yako. Kwamba yale maneno baada ya kuyapewa unayaandika kwanza pembeni pale. Ukiyaletewa unayaandika. Baada ya kuyaandika yale maneno ndo security. Usije ukampatia mtu, mtu akifuta himbo, hata mimi nikija nikakuomba, yani yote maneno si usije ukanipa mimi wala ukampatia mtu yoyote, kwa sababu mtu akishapata yale maneno ana uwezo wa kuingia kwenye akaunti yako akachukua kila kitu, akachukua pesa zako zote. Unaona? Kwa hiyo yani sawa sawa, sijui kama umempa mtu password ya benki ukampa na kadi ukampa na kila kitu akaondoka nacho. Kwa hiyo maneno baada ya kuyapewa yatunze vizuri, usimpatie mtu yoyote. Utakavyohifadhi pesa zako huku yenyewe yale ndo security. It means unaweza ukaja ukawa na ukapoteza siku simu ukapoteza nini, ukiwa na yale maneno utaingia Play Store kama hivi, utadownload hapa application itakuomba yale maneno. Baada ya kuomba yale maneno utaenda tu pale utayajaza, utajikuta umelogin kwenye account yako. Ndio raha ya crypto, yani kama ambavyo unaweza ya mtu afu login kwenye Facebook yako. So kupiga inakuwa hivyo, unaweza kwamba tu hata simu ya mtu ka download application then uka login kwenye wallet yako, umeona? So yale maneno kuna mbili yatakuwa yanakusaidia kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo usije ukayashare kwa mtu sana, unaweza ka login na akachukua pesa zako zote. Mtakutana na maskao, kwa hiyo mnaanza hii game, mtakutana na matapeli wa aina nyingi sana. Wanakujaga inbox, mtu anakufuata tu kwa sababu wenyewe wana knowledge tayari, wanajua ni una uelewi kitu chochote, unaweza kukudanganya danganya, sijui una link hapo ukibonyeza utashinda sijui shilingi ngapi, sasa nitumie. Kuja na Kiswahili cha kila aina, na kuna maskama yani ni matapeli wamesomea, kwa hiyo wanajua jinsi ya kutapeli, watakushawishi kwa kila njia, utajikuta tu umebonyeza link umeconnect. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa hivyo inbox, report kabisa, yani mripoti na mblock, la sivyo utajikuta umetapeliwa kwa vitu kama hivyo. So kuwa makini na hivi vitu, mtakutana na scammers wengi watakaokuwa wanawafuata inbox. Naamini hata sasa hivi kuna watu washaanza kufuatwa inbox, hicho nakiamini kwa sababu na experience na kitu. Kwa hiyo mtafuatwa sana na watu inbox, mtu anakufuata anakuambia nataka nikushirikishe hii, ukijoin hapo utapiga pesa. Yaani mtakutana na vitu vingi sana. So wale wanakuwa wote ni matapeli, yaani atakudanganya zenu usiku umesema sijui nahitaji kununua USDT, mtu anakufuata inbox anakuambia mimi ninauza kwa rate nzuri, nitumie nini, yaani utapeli ni mwingi sana. Kwa hiyo cha msingi ni kuja kukurukia vitu ili usije ukajikuta umetapeliwa tena. So ndo lengo la kupata hii knowledge ili kusaidia wewe kuondokana na kutapeliwa tena. So ni vitu kama hivyo. Kwa baada ya kuwa umekuwa na akaunti yako kama hivi na umezingatia vigezo ambavyo nimevisema hapo ili kuhakikisha uko salama, akaunti yako itakuwa na muonekano kama huu ambao tunaita ni wallet. Sasa tumetoka kwenye exchange, sasa tupo kwenye wallet. Wallet kama nilivyosema haina mambo mengi. Umeona kwenye wallet hapa hivi tunapata, itatuonyesha balance kama una kiasi gani kwenye wallet, then ukija huku chini itakuonyesha token, coin zako unazozimiliki. Maybe una coin hii, sio una coin hii, una coin gani, una coin gani, zinakuwa zinakuonyesha hapo. Ndio nitolee mfano ambao wa kama wallet ambao ukifungua itakavyokuja, hii ndio iweka kidogo itakuchanganya. Kwa mfano ukishafungua mara kwanza itakuwa hivi kama hivi hivi, itakuwa inasoma 0 na nini, sio hujaweka kiasi chochote cha pesa. Halafu itakuwa inakuonyesha baadhi ya coin kama Bitcoin, sijui Solana, sijui Ethereum na coin zingine kama BNB, sijui Trust Wallet, ni hivyo. Umeona? Kwa hiyo zitakuwa ndo zinaonekana pale. Sasa hizi ni nini? Hizi ni coin. Kwa hiyo hizi hapa coin ambazo zinaonekana hivi, it means ukitaka kuziwekea pesa it means lazima ununue sasa, ambao kuna njia nyingi za kudeposit. Aidha unaweza kwenda kule Binance ukanunua kama ile njia ambayo nimeelekeza kununua kule kama wakala, halafu ukajitumia kutoka kule Binance kuja hapa. Kwa njia ambayo inatumika kutuma pesa na kupokea pesa, ndio unaona hapa kuna sehemu ya kusend na kuna sehemu ya kufanya ya kureceive. It means hapa unapokea. Kwa ukitaka kupokea pesa kubwa kutoka kwa mtu unaweza ukapokea kwa njia hii, kama ambavyo tumezoea kwenye namba ya simu kwamba mtu akitaka kutumia pesa unamtumia namba yako ya simu.
Unakuja hapa unamwambia unataka unitumie, nipatie address yako, atakuomba address. Kwa kuomba address unatakiwa kujua ni coin gani nataka kutumia, nataka kutumia Bitcoin. Kwa hiyo unaingia kwenye wallet yako, unakuja kuna copy address yako hii hapa. So hii ndo kama namba yako ya simu. Sasa huku hatuandiki namba, no. Huku tunachokihakikisha unakuja tu, yani ni simple, unakuja hapo una copy, inakuandikia hapa jina address copy, unaona. Kwa baada ya copy unamsendia, unamtumia kule kwamba address yangu hii hapo nitumie. Nataka address ya BNB, unakuja kwenye wallet yako unaangalia, je, BNB iko wapi? Japo kubonyeza receive, unaangalia BNB iko wapi, hii hapa. Ah, nataka address ya BNB hii hapo, una copy unamtumia. Then yeye kule ataenda atapaste, atakutumia. Akikutumia haiishi hata yani nusu dakika, tuseme ni sekunde, yani utahesabu sekunde sijui 10 20, kiasi chako utakiona tu boom, kimeshasoma hapa. Tofauti yani hiyo yuko wapi, yuko Israeli, kwa chini ya andaki, yuko sijui sayari ya Jupiter, yupo wapi? Akikutumia tu pesa, yani ndani ya sekunde chache pesa ile inakuwa imesoma hapa kwenye akaunti yako. Kwa hiyo ndo raha ya huo mfumo. Kumbe mimi naweza hata ninafanya naagiza bidhaa China wapi, nikatuma pesa kule akaipokea chapu na nini. Kwa hiyo hivi vitu usione kama ni same tu, nitajifunza tu. Hii ni knowledge ambayo pia inaweza kukusaidia kwenye hata kama unafanya biashara za kuagiza bidhaa. Kwa mfano Alibaba wanapokea malipo kwa Bitcoin, umeona? Unataka kulipia bidhaa, unaweza kulipia bidhaa kwa Bitcoin, ukalipia bidhaa kwa USDT, umeona? Kwa hiyo kumbe pia unaweza kutumia hii njia kama kufanyia malipo na yakafika haraka zaidi. Lakini ukisema leo hii uanze kutuma sijui una ndugu yako yuko China amepata changamoto, anakwambia umtumie hela, uanze kumtumia kwa njia ya Tanzania, sijui benki ya nini, unaweza kukaa wiki nzima hiyo hela haijamfikia. Lakini akiwa na wallet kama hii yupo kule na wewe una wallet kama hii, ukimtumia in a second ile pesa inakuwa na ameipokea. Kwa ana uwezo wa kuingia pale Binance akauza kwa pesa ya kule nchini kwao na aka withdraw na maisha mengine yakaendelea. So ni mfumo ambao ni mzuri sana. Kwa hiyo sasa hii ndio inapokuwa wallet. Kumbe naweza kumbe nikapokea pesa kutoka kwa mtu, lakini pia mimi mwenyewe naweza nikamtumia mtu, naweza nikaingia hapa kwenye send nikamwona kwamba nitachagua hapa nataka nimtumie coin gani, labda nataka nitumie labda Bitcoin au Ethereum. Kwa baada ya kumtumia, unaona hapa sina kitu maana ambaye ananiambia buy crypto. Kwa kama ninayo it means nitapa option ya kutuma. Kwa nitaweka ile address yake nitamtumia, ndani ya muda mfupi itakuwa imefika kwenye wallet. Kumbe tunaweza tukatuma pesa, tunaweza tukapokea pesa, lakini tunaweza tukaona balance unayoimiliki. Unaweza ukabuy kwa njia za bank. Kwa mfano nataka ninunue Bitcoin, njia ya benki tunaweza unatumia zile tunaziita Visa, Mastercard, ambao ukiklik hapa buy, sasa sitoielekeza maana tutatumia muda, ambapo unaweza ukaja hapa wame recommend, it means unaweza kuja uka change ukaweka hii hapa, ukiwa na kadi yako zile hata zile za Tigo Pesa za M-Pesa, kumbe unaweza ukajinunulia crypto mwenyewe bila kutumia mtu, ukaenda ukafuata hapo process ukawa tayari umeshamiliki Bitcoin yako hapo tayari kwenye wallet. Umeona hizi njia zilivyo nzuri. Sasa yani haihitaji mtu asikufuate inbox, sijui mimi nataka nikuombe, wewe mwenyewe unaweza ukajihudumia na ukajinunulia Bitcoin yako, ukajinunulia USDT yako, ukajinunulia nini mwenyewe ndani ya nini, ndani ya wallet yako. Kwa hiyo hapo ndo jinsi ambavyo unaweza kununua kwa njia hii hapa ya bank, lakini unataka kuuza unaweza kauza kwa njia ya bank, tayari umeshanunua umepata faida, unataka ukaziuze, unaweza ukaziuza hapa. Umeona? Yeah. Kwa hiyo hivyo ndo hizi zinavyofanya kazi. Kwa hiyo kuna vipengele vingine hivi tutaviongelea siku nyingine. Kwa mfano kuna hii swap. Hii swap it means ni kwa mfano mimi ninayo Bitcoin. Umeona? Au kwa mfano na hii coin lakini nataka nimiliki hii coin. Kwa hiyo kumbe naweza nikaswap yani nika exchange kutoka kwenye hii hela zangu nikazihamishia kwenye hii. Kwa sababu gani? Inawezekana labda huko unapotaka kutuma pesa au kitu ambacho unataka kufanya kinahitaji uwe na coin ya BNB, lakini wewe una hii coin ya Solana. Kwa hiyo it means unaweza kumbe ukaiconvert kutoka hii kwenda hii. Umeona? Ya, kwa hiyo vitu kama vya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaconvert hapa na chap tu na kumaliza mambo yako. Lakini hapa kuna vipengele vingi, labda nitakuja nitaongelea hapa hivi. Hapa kuna hapo hii ni kama browser ya Trust Wallet, kana kwamba huko sasa kwa sisi ambao tuna trade shitcoin, huku utapata site ambazo zinatumika na kuuza shitcoin. Mfano wake ni kwa mfano kama hii inaitwa PancakeSwap, lakini kuna zingine inaitwa DexView, kuna nyingine inaitwa PooCoin, yani ziko nyingi, lakini hii ni sehemu moja ambako utaweza kwenda kununua na kuuza shitcoin. Umeona? Kwa hiyo trading ya shitcoin tunaifanya ndani ya wallet na tunaingia tu hapa, tunatumia site kama hizi ndio zinatusaidia kununua na kuuza. Kwa nini hatununui kwa kupitia? Kwa sababu hizi shitcoin hazipatikani tu sehemu kama hizi, yani zinazo app zake au website zake maalum ambazo zinatumika, umeona, kwa ajili ya kununulia na kuuza. So hiyo ndo wallet inakuwa ina contain vitu vichache tu, kwa naweza nikanunua coin nikauza, lakini naweza nikaenda nikabuy shitcoin nikafanyaje, nikanunua kuiuza. So ngoja ni flash. Hiyo nadhani nimezungumzia hiyo Trust Wallet. Sasa tusipoteze muda, kuna Phantom pia. Phantom hii ni wallet ambayo yenyewe unajua kwenye wallet pia tunazo wallet nyingi, lakini kila wallet unakuta ime base kwenye network fulani. Nikizungumza network inamaanisha nini? Kila tunaposema coin tunakuwa tunamaanisha network fulani. Kwa mfano tukisema hii Solana inajisimamia yenyewe na ina network yake ambayo tunaita network ya Solana. Tukisema Ethereum ni coin na ina network yake ambayo tunaita network ya Ethereum. Tukisema Polygon ina network yake yenyewe ambayo tunaita Polygon ya network ya nini? Ya Polygon. Tukisema sijui BNB ambayo tumeiona huko kwenye Trust Wallet. Umeona tumeiona kwenye Trust Wallet, Trust Wallet iko wapi? Oh, Trust Wallet iko wapi? Umeona, tukisema BNB, tumesema BNB ni network ambayo inajitegemea. Hizo ndo coin. Ukisikia mtu anakuambia coin coin coin, coin ni nini? Coin ni aina ya hizi ambazo zenyewe na zina network yake na zinajitegemea, ndio mfano kama hii na hii. Lakini kumbe kuna kitu kingine kinaitwa token. Token hapa nisikize kwa makini ili unielewe. Nikisema coin namaanisha ni sarafu mama kama hii ambayo inajitegemea yenyewe, ambayo ina nini? Ina blockchain yake, ina chain yake. Umeona? Lakini ndio mfano wake sasa, kuna hiyo Bitcoin, kuna Solana, kuna BNB, umeona? Lakini sasa tukisema token, token ni kile kitu ambacho kimekuja kikatengenezwa chini ya nini? Chini ya Solana. Yaani ni mfano niseme, nitoe mfano tu wa kikawaida, labda kampuni A inatengeneza matunda, umeona, lakini kampuni B inatengeneza juisi. Sasa kampuni B haiwezi ikatengeneza juisi bila kwenda kwenye kampuni A kununua matunda ili itengeneze juisi. Kwa bila matunda haiwezi ikatengeneza juisi. Umeona? Kwa kumbe kampuni A ambayo ndo matunda tunaiita coin inajitegemea yenyewe, yani yenyewe kumbe inaweza ikatengeneza juisi yake na ikaishi maisha yake bila kumtegemea mtu mwingine. Lakini kampuni B haiwezi ikaishi maisha yake peke yake bila kutegemea kampuni A ambayo ina juisi. Kwa kumbe kampuni B ni mtoto wa nini? Wa kampuni A ambayo amemsaidia yeye akaweza kutengeneza nini? Juisi. Kwa bila yeye hakuna chochote, na kampuni A iwe ina vigezo vyake kwamba mimi namruhusu huyu atengeneze juisi kupitia mimi, lakini wateja wake ambao wanakuja kununua juisi mimi nitakuwa ninawakata makato labda ya kuingia katika eneo langu, nitakuwa nawakata makato labda 2%. Kila kuja kununua juisi nitakuwa nakata makato 2%. Kila kuja kununua juisi nitakuwa kuwakata makato 2% ambao ndo fee nitakayokuwa na mchaji huyu kampuni B. Yeye hata nilipa, ila mimi nitawakata wateja wake ambao wanakuja kununua. So hicho ndio kitu ambacho kinapatikana kwenye coin. Coin ni sarafu mama kama hii ambayo yenyewe kama yenyewe inajisimamia yenyewe, ambayo tufanye sasa ndio hiyo ni kampuni ambayo ni matunda yenyewe. Kuja kutengenezwa token inakuwa haiwezaki kujisimamia yenyewe, inahitaji ipate blockchain nyingine itakayoisupport ili iweze kusimama. Kwa hiyo ili ipate itakayo inatengenezwa chini ya nini? Chini ya coin. Kwa hiyo ikija kutengenezwa chini ya coin tunakuja tunapata mtoto. Yule mtoto anaitwaje? Tunamwambia mtoto anaitwa token. Ambao mfano wa token ni kama hizi hapa. Umeona kwa mfano kama hii imeweka huyu ni mtoto wa hii hapa BNB. Kwa hiyo yeye huyu tunakuja tunamuita ni token, ambao utakuta hapa kwa chini unakuwa kuna kanembo kake, kanembo ka nani? Ka mama, ka alafu mama kuna kanembo, kuna kanembo. Umeona? Nikuonyeshe tena mfano wa sehemu nyingine. Mfano wa vitoto vya BNB. Umeona kama hivi? Hii hapa hii ni token ambayo iko chini ya nini? Ya BNB. Unakuta kuna kanembo kake ka BNB chini. Sijui hii hapa kuna kanembo kake chini. Sijui hii hapa kuna kanembo kake chini. Ingekuwa ni ya Ethereum, je, kuonyesha mfano wa Ethereum pia uone. Wa vitoto vya Ethereum. Okay, tuandike hata sarafu gani hapa. Hii ni sehemu ya kusearch. Oh, iko imekuja hapa. Umeona mfano hii hapa juu hii. Hii hapa. Umeona hiki ni ki token ambacho kimetakiwa kutengenezwa chini ya nini? Ya Ethereum. Ndio maana unaona hapa chini kuna kanembo kwamba kumbe iko chini ya. Ndio maana hata hapa chini unakuta imeandikwa ERC20 ni kifupi cha nini? Cha Ethereum. Alafu hii ndio Ethereum. Lakini tukienda kwenye Ethereum hatukuti hivi maneno maneno hivi, kwa sababu yenyewe kama yenyewe imesimama peke yake, ila huyu ameandika majina ya watu kama vile tuseme Rom Samparo, wa mdhamini yeye kuwepo. Kwa hiyo hapo ndo tunapata token. So tunapo Nadhani kila mtu amenielewa tunaposema network, tunaposema coin. Sasa bana, kumbe kwenye hizi issue za network na coin kuna wallet ambazo ni the best, yani kuna wallet unakuta ni nzuri zaidi kuitumia kama una base kwenye masuala ya network ya BNB kutrade. Kwa mfano tunavyo trade shitcoin, tuna trade token ambazo unakuta zimetengenezwa chini ya BNB au zimetengenezwa au chini ya Solana. Kwa hiyo kama una trade shitcoin ambazo zimetengenezwa chini ya BNB huyu, ni vizuri ukatumia hii hapa inaitwa Trust Wallet. Ila kama una trade shitcoin ambazo ziko upande wa Solana, ni vizuri ukatumia hii wallet ya Phantom. Umeona? Kuna hapo mtu amepata concept kamili ya kwamba kwa nini wallet tutumie wallet tofauti. Kumbe kuna ambazo ni the best. Haya, kwa mfano kama una base na Ethereum, kuna wallet nyingine inaitwa MetaMask hii hapa. Umeona? Hii ni the best kwa upande wa Ethereum. Sasa kwa nini ubague kama mimi, kwa nini kuna hizi sababu? It depend, kwa sababu kwa mfano kama hii Ethereum, shitcoin zake ambazo zinatengeneza chini ya hii zenyewe zinakuwa zina yani network ambayo ni expensive tunaita, ni kama vile ya matajiri, ina makato makubwa, kwa hiyo inahitaji hata watu wanao trade watrade wakiwa na mtaji mkubwa. Kwa unakuta hiyo tayari ishabagua. Mi hapana. Hii Ethereum hapana. Sasa kama makato ni makubwa, kwa sababu unaweza kukatwa hata dola 20, yani kununua tu token moja. Kwa hiyo unaikimbia kwa sababu hiyo. Unakuta sema mimi nataka nika trade wapi? Kwenye Trust Wallet, kwa sababu kuna makato ni madogo kidogo ambao ni BNB. Lakini kule pia unaweza ukaja ukapakimbia ukahamia kwenye Solana, kwa sababu huko kwenye Solana makato ni kidogo zaidi. Yaani kama kule ulikuwa unakatwa kwenye BNB ulikuwa unakatwa dola 1, huku unaweza ukaja ukakatwa dola 0.0, yaani hata usione ulichokikatwa. Ndio jinsi Solana ilivyo. Yaani makato yake ni kidogo kupita maelezo. Unaweza ukakatwa hata usione kama umekatwa. Sasa imagine unakatwa, unafanya muamala, unafanya nini, afu unakatwa yani 0.0. Yaani ukija kuisaminisha unakuta ni sawa na TZ shilingi 2, TZ shilingi 7, TZ shilingi 10. Sasa niambie tu leo hii unataka tu umtumie mtu pesa sijui 100,000 kwenda umtumie tu mtu hata milioni, umtumie Tigo Pesa au mwambie akatoe, atakatwa shilingi ngapi? Ila huku kumtumia tu mtu hata kama ni milioni 10 kwenye hii Solana, milioni 10 mtu anaweza akakatwa labda ile akatwa sana, anaweza akakatwa dola 0. Maisha ni kama TZ shilingi 100 au 200. Asemaje mtu ana transfer milioni alafu anakatwa 200 au 100 au unaweza hata 100 isifike. So ndo uzuri wa hiyo, unakuta makato yake yanakuwa ni madogo. Sasa ndio hiyo inayombagua mtu, inayomfanya unakuta anatumia wallet hii, anatumia wallet hii. Sasa huko kwenye Solana pia iko hivyo kwamba kwenye Solana hii ndio wallet ambayo tunaitumia kwenye Solana, ambapo yenyewe ina features zile zile, unaweza kumtumia mtu, unaweza ukapokea, unaweza ukabuy ukajinunulia mwenyewe. Lakini hapa itakuonyesha balance ya wallet yako. Kwenye wallet yako una shilingi ngapi? Wewe kama ukifungua mara ya kwanza itakuwa inasoma 0. Mimi naonyesha balance ndio nayo hapa. Unaona, kwa hiyo inakuwa inakuonyesha kwa balance ulionayo, hapa itakuonyesha asilimia kwamba labda pesa yako sasa hivi imepanda au pesa yako imeshuka. Umeona, inakuwa inakuonyesha kila kitu, na unaweza kaandika jina lako hapo juu na kila kitu. Lakini pia kama umenunua coin, kwa mfano mimi namiliki hapa labda Solana 4.5, it means inaniambia coin ninazozimiliki na hela yangu. Kwa hiyo unavyonunua, tunatolea mfano kwamba faida zinatengenezwaje. Unapokuwa umenunua hizi, wewe unachonunua ni hizi token, ni hizi coin. Unaweza kununua token na umenunua coin. Hizi ndo zinakuwa zinashikia thamani ya pesa yako. Kwa hiyo sio kwamba tumebet tumeweka ile inaweza kaisha yote ikaondoka, no. Wewe unachokimiliki ni hiki, hizi namba 4.5. It means thamani yake ikipanda na hela yako inapanda, thamani yake ikishuka na hela yako inashuka. Kwa hiyo kumbe ina uwezekano hii thamani ya hivi vitu ikashuka kabisa hadi kufikia zero, lakini inawezekana kutoka zero ikarudi hata zaidi tena ya dola 700, 800, 900, kwa sababu tunachoshikilia hela yako ni nini? Sio pesa iliyoko hapa, ila ni thamani ya kile kitu ulichofanyaje, ulichokinunua. Ambayo ni sawa sawa na mtu ambaye ameenda akanunua sijui ni mchele akaweka magunia 10 ndani, yale magunia yana uwezo wa kushuka thamani ikafikia mchele mpaka kilo moja ikauzwa 100, lakini kumbe tena kilo moja tena inaweza kaja kupanda thamani mpaka kilo moja ikauzwa 30,000. Umeona, kwa ndio kitu ambavyo kinavyokuwa unaponunua hivi vitu, kumbe kuna muda thamani yake inaweza ikafanyaje, inaweza ikashuka, lakini wewe unabaki unashikia tu vile vile vitu kama vile kama vilivyo. Thamani ikipanda utaona hapa hela inaongezeka, thamani ikishuka utaona hela inafanyaje. Kwa mfano kama kipindi tunafungua mara ya kwanza ilikuwa imepanda, ilikuwa nadhani iko 10, lakini sasa hivi imeshuka kidogo mpaka 9. Kwa hiyo tumeona thamani ya huyu imeshuka sasa hivi, lakini hata kuna muda thamani itafanyaje, itapanda. Kwa hivyo ndio jinsi unakuta watu wanatengeneza faida. So kwa hiyo kuna wallet kama unaweza kutuma, lakini vitu ni vile vile tulivyoona Trust Wallet, na hii ni hivyo hivyo kwamba pale naweza nikabadilisha, mfano na Solana nahitaji coin nyingine huku, unaweza kufanya kama nataka nika trade hizi Solana, kuna hizo site zake kama hizi ambazo naweza nikaenda nikanunua hizo shitcoin na kuuza. So sasa muda wetu naona umeisha. Leo tusitumie muda mwingi zaidi kuweza kuzungumza hivi vitu. Sasa hivi nirudi huko nikaruhusu maswali. Kama kuna mtu mwenye swali nimkaribishe. Okay. Kama una swali unaweza ukanyosha mkono, mimi nitakuona, then nitaruhusu washe mic. Kama mic yako ipo on, washe tu mic automatic, uulize swali, maana tupo nje ya muda ili tuweze kufunga darasa letu. Kama una swali karibu.
Nilikuwa naomba kuuliza utofauti wa hii crypto na forex ni nini? Hilo.
Nahisi umechelewa kujoin, utasikiliza darasa upya. Maana hicho kitu nimekizungumzia. Utasikiliza recorded ya darasa. Karibu mtu mwenye swali lingine. Kama uulize swali zima mic. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Karibu nani huyu amenyosha mkono nimemruhusu. Karibu uulize swali.
Naomba kuuliza hii ya shitcoin inapatikana sehemu gani?
Oh,
Nahisi tutazungumzia kesho. Leo tutakuwa tunazungumzia upande wa wallet na hizo application. So kesho tutaangalia ni jinsi gani hiyo shitcoin na unawezaje ukafanya. Tutakuwa tunazungumzia kwanza upande wa hope nimedokezea pia hicho kitu, la kesho tutaangalia in deep. Karibu mtu mwingine mwenye swali.
asante. Mimi swali langu kwanza, naitwa Chazi. Swali, asante kwa mafundisho mazuri. Swali langu nataka kuuliza zile kodi au yale majina ambayo unapewa ni 12, yenyewe unaweza ukayatunza kwenye Google account yako au lazima uiandike sehemu labda?
Okay. Ni vizuri uyaandike kwa sababu kuna procedure inayofuata mbele unatakiwa uyapange, yani wanakupa challenge ya kuyapanga. Sasa kama hujayanote pembeni, it means hutaweza kuifanya hiyo challenge. Kwa hiyo ni vizuri tukayaandika, ukayaandika kama kwenye notebook yako, ni sehemu yoyote ukatunza. So kila siku watakuwa wanayakuomba. Ukishafungua tu account ndio utayatumia pale, na siku labda umefuta account bahati mbaya ndio watayakuomba tena.
Okay, asante.
Okay, karibu mtu mwingine mwenye swali.
Hello?
Yes.
Ya, nilikuwa naomba kuuliza swali mara moja hapa. Pale ume nimeona ile nani ile wallet ambayo umeionyesha hapo. Hiyo wallet ni kwamba inatembea, kuna ambayo inapanda, kuna ambayo inashuka. Haiwezi ikatokea possibility ya kwamba ikashuka mpaka zero.
Ah, maswali lolote nimelizungumzia pale. Nimezungumzia kwamba price za token kuna muda zinapanda, kuna muda zinashuka.
Hello?
Kwa hiyo inaweza hata kama ikishuka ina uwezo wa kuja kufanyeje?
Hello?
Inaweza kuja kupanda tena. Haunisikii?
Mm, mm.
Halo?
E, nakusikia. E, halo.
E, ndo nimekujibu nikasemaje kwamba token ikipanda thamani it means na hela itapanda, ila thamani yake ikishuka na hela inafanyeje?
Mm, mm,
Inashuka. Kwa hiyo hata kama ikishuka kwanza haiwezi kufikia zero, haiwezi.
mm,
Lakini hata kama ikishuka ikafikia zero, it means kilichoshuka kikafikia zero ni thamani ya kile kitu, lakini thamani yake inaweza ikafanyaje?
mm.
Ikarudi tena na ikarudi hela yako, yani na ikapitiliza hata zaidi ya ile pale ilipokuwa imefanyaje, ilipokuwa imefikia. Kwa hiyo chochote kinawezekana.
Ah, okay, sawa sawa.
It's not betting kwamba ukiweka sijui ikienda tofauti hela imeondoka. Hapana, huku au bet, yani unanunua kitu unakimiliki, ndio kinachoshikilia thamani yako, thamani ya pesa yako.
Ah, okay, sawa sawa.
Nina swali jingine samani,
Karibu.
ningependa kujua, maana nimeona hizi token ni nyingi sana. Nitawezaje kujua kwamba hii ni tuseme ni sahihi kwangu? Maana kwenye listi ziko nyingi, kuna BNB, kuna nini, kuna nini na kuendelea. Sasa sijajua kwamba ni zipi ambazo labda naweza nikaingia kwamba siwezi kupigwa, maana unaweza mtu akakutumia akakwambia hii hapa ndo iko sahihi, kumbe sio yenyewe, ukapigwa.
Ah, okay, swali lipo katika ratiba ya darasa letu, kwa hiyo huko tutasoma, maana tunaenda taratibu. Tumetoka kwenye wallet tutaingia huko na tutasoma kila kitu.
Oh, sawa, asante.
Okay, sawa. Swali moja la mtu ambaye hajauliza swali, aulize swali moja la mwisho ili tuweze kufunga. Hakuna ambaye hajauliza swali anahitaji kuuliza swali? Hello?
Naomba kuuliza
Yes.
kwenye hii mambo ya kwa mfano unataka labda kuuza labda kutoa Bitcoin labda zenu, unaweza ukazipeka kwenye nani, tuseme Mastercard yako kabisa au mpaka upitie exchange?
Unaweza, ndio maana nimeelekeza njia unavyoweza kupitia kwa Mastercard au ukihitaji kununua kwa exchange kwa Tigo Pesa moja kwa moja, yani njia yoyote utakuwa ndio maana mimi naelekeza njia zote ili uchague wewe utapenda kutumia ipi.
Kwa hiyo unaweza usipitie exchange na bado ikafika kama inafika kama hela hizi hela za ambazo tunazitumia, si ndio hivyo?
Yes, ndio.
Okay, asante.
Na swali hapo,
Yes,
nimeona hapo unavyofanya kwenye swapping ya kutoka Binance kwenda kwenye hiyo Polygon, sijui ni Polygon au nini hapo ulikuwa unafanya kwenye Solana.
Polygon,
Yeah. Kwa hiyo end of the day na Solana.
Solana.
Yeah. Kwa hiyo end of the day inahitaji tuseme kuwa na program ya hiyo ya kutrade kwenye Solana au yote inaweza kumalizia kwenye Binance?
Kwenye hapo sasa sijaelewa swali lako kwamba Binance hapo umeulizia swali gani?
Yaani hizo trading na, kama unavyofanya hapo kwenye Solana, so ulivyotaka kufanya trading kwenye Solana hapo naona kama umefungua hiyo programu yake.
Mm. Eh.
Sasa swali ilikuwa inakuja kwamba naweza nikafanya trading ya Solana ndani ya Binance au lazima ni download hiyo,
Ah, okay, shakuelewa.
sijui umenielewa.
Binance huwezi ukafanya trading, labda kama unataka tu uinunue Solana basi, lakini unapokuja unataka ku trade ni shitcoin ni nini, exchange haihusiki kabisa. Yaani swali nalirudia tena, exchange haihusiki kabisa. Unapofanya trading ya shitcoin, yani exchange haihusiki na inafanyika ndani ya wallet peke yake. Haiwezi kuifanya ndani ya exchange. Kule exchange utafanya tu vile vitu ambavyo tumeviona kule kule, sijui spot, sijui future, sijui nini, tulivyoviona kule kule ndio inafanyika kule.
Okay.
Kwa hiyo exchange nimeelekeza kwa sababu mtu inawezekana ukataka ununue tu labda dola then uzilete kwenye wallet basi ndio utatumia exchange.
Kwa hiyo
Lakini kama unakuja kufanya trading ya shitcoin hatutumii kabisa.
hizi shitcoin zina kwa hiyo unachotaka kusema kwamba hizi shitcoin zote tunafanya exchange zote kwenye Trust Wallet au lazima tu download program zingine?
Hiyo kinafanyika kwenye wallet, ni Trust Wallet au ni Phantom au ni MetaMask, yani ni kwenye wallet.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo end of the day tuseme hizi program zingine hamna haja kudownload kama hiyo Polygon ili tu nani tuseme kama tukufanya exchange kwenye Solana tu tuna view vizuri.
Sasa ndo hapo ndo maana nisema inatofautisha, inategemeana wewe una trade nani za network gani, ndo hiyo ndo itakudetermine wewe ujue unatakiwa kuwa na wallet ipi.
Sasa umenielewa?
Kwa hiyo kila exchange ina depend na nimekuelewa hapo. Kwa hiyo kila moja ina depend na nani yake, exchange yake ina ku direct.
Inategemea.
Sawa sawa.
Okay. So nawapongeza watoto wote ambao mmeweza kujoin. Hope mmejifunza kitu na uzuri video ilikuwa ipo recorded, kwa hiyo kwa watu waliochelewa kujoin wataweza kusikiliza recorded ya video nitaituma soon kwenye group la hii na group kule la WhatsApp. Kwa hiyo kesho pia tutaendelea na kitu kingine kuangalia maswali bado watu hatujazungumzia hii shitcoin ni vipi, nitanunua vipi na vitu vingi nitaipataje. So kesho darasa kesho tutaendelea na hicho kipengele. Kwa hiyo kwa sababu natakia usiku mwema, nitatumia recorded ya video watu wasikilize ili tunapoendelea na darasa tusiwe tumemwacha mtu yoyote nyuma.